Ni lazima ipatikane idhni ya mume katika kutoka. Fantabihi lidhalik, basi zindukana ewe mwanamke na jambo hilo, usirahisishe mambo. Wewe ni mke mwenye hishma na juu yako yuko mume wako. Hebu jiheshimu, heshimu ndoa yako, muheshimishe mume wako. Na wewe ni mwanadamu, huwezi kujua safari yako uliotoka bila kuaga utafikwa na janga gani. Huwezi kujua wewe. Wewe unamficha mume wako, hujamuaga, unatoka nyumbani kwako na kwenda mahala fulani, la qaddar Allah, hujafika mahala hapo, umepatwa na ajali, ajali imekufika. Mume wako anapigiwa simu, "Eh bwana, njoo sokoni hapa Mbuyuni." Nini? Mke wako amegongwa hapa. Mke wangu? Mke wangu kafuata nini Mbuyuni? Mtu anaweza akakataa, mimi sio mke wangu bwana, mimi nimemwacha nyumbani. Au unaitwa stendi huku, njoo stendi, duka la simu huku. Kuna nini huko? Ah, mke wako hapa bwana anagombana na muuza simu hapa. Wapi? Stendi huku. Ah, stendi gani? Mimi nimemwacha mimi nyumbani pale bwana. Ni mwanamke aliyekula miguu ya kuku, hakai huyo. Na sasa hivi kwa urahisi wa usafiri, wanawake wana boda zao pia, wana bajaji zao na namba ziko. Yani ukitoka tu kashamuagiza boda wake, nifuate chap. Na vile vibodaboda viko hodari bwana, kama vinajua vile mteja wangu huyu anajiiba huyu. Manake wateja hao mara nyingi wanalipa vizuri. Unakuta sehemu ya kumlipa 1000 anampa 2000 ile muwaishe. Sasa bodaboda wanawapenda kulima ukhti yao, njoo chap faster, dakika mbili huyo hapo. Sio sawa kufanya hivyo. Sasa achilia mbali kupata ajali tu ya kilimwengu, labda ukapata ngeu, ukavunjika mguu au mkono. Kuna ajali sasa ya kwenda akhira, ukafikwa na mauti. Wallahu almusta'an. Umetoka nyumbani kwako bila idhni, huko ulikoenda kumbe siku yako ya kufa imefika. Umekufa aliyakuwa ni asia nashiza, umemuasi mume wako kwa jambo hili tu, kwamba huo mtoko wako huo mume wako hana taarifa. Umetoroka nyumbani kwako bila kumuaga mume. Kwa hiyo unaona ni hali nzuri hii ya kumuelekea Allah katika hali hiyo, yani ukutane na Mola wako mwanamke wa Kiislamu, hali ya kuwa ulikuwa umetoroka nyumbani bila idhini ya mume wako. Unaona ni jambo zuri hilo. Sasa nani aliyekupa guarantee kwamba hiyo safari uliyokwenda utarudi salama? Kwa nini utafute mambo haya ya kubahatisha na kujitia dhima? Omba ruhusa. Tunataraji wanawake wa Kiislamu watazielewa nasaha hizi, na kama kuna wanawake wenye tabia hii wabadilike. Nimesema hili ni gonjwa sugu kwa sababu tabia hizi zimekithiri kwa wanawake.